Estonia imezuia wimbi la mashambulizi ya mtandaoni yaliyotokea muda mfupi baada ya serikali yake kuchagua kuondoa makaburi ya Kisovieti kwenye mkoa wenye watu wengi wenye asili ya Urusi. Siku ya jana, Bwana Lucas Ilves, katibu msaidizi wa Estonia wa kitengo cha masuala ya kidigitali katika Wizara ya Uchumi na Mawasiliano ya Estonia, aliandika kwenye Twitter kwamba Estonia ilikabiliwa na mashambulizi makubwa zaidi ya mtandao ambayo imekabiliwa nayo tangu mwaka 2007. Nchi ya Estonia iliyo chini ya Umoja wa Ulaya na nchi mwanachama wa NATO ilijiunga kuimarisha usalama wa mtandao mwaka 2007 baada ya kukumbwa na mashambulizi makubwa ya DDoS kwenye tovuti za umma na za kibinafsi, ambapo ililaumu waigizaji wa Urusi waliokasirishwa na kuondolewa kwa mnara wa enzi za Usovieti. Kundi la wadukuzi wa Urusi Killnet lilidai kuhusika na mashambulizi hayo, likisema kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Telegram siku ya Jumatano kwamba ilikuwa imezuia ufikiaji wa zaidi ya taasisi 200 za kiserikali na za kibinafsi za Estonia kama vile mfumo wa mtandao wa vitambulisho vya uraia. Killnet, ambayo ilidai imewahi kufanya shambulio kama hilo dhidi ya Lithuania mnamo Juni, ilisema ilichukua hatua hiyo baada ya mfano wa tanki la Tu-34 la vita vya kidunia vya pili kuondolewa kwenye maonyesho ya umma siku ya Jumanne katika mji wa Narva karibu na mpaka wa Estonia na Urusi na kupelekwa kwa Waestonia kwenye makumbusho ya vita huko Viimsi. Hapo awali serikali ya Estonia iliamuru kuondolewa haraka kwa makumbusho yote ya umma ya enzi ya Usovieti katika mji unaozungumza Kirusi, ikitaja kuongezeka kwa mvutano huko na kuishutumu Moscow kwa kujaribu kutumia wakati uliopita ili kugawanya jamii ya Waestonia. Serikali na Waestonia wengi waliona mnara wa ukumbusho wa Tallinn ukiwa ukumbusho mchungu wa miaka 50 ya kukaliwa na Sovieti, huku baadhi ya Warusi waliona kuondolewa kwake kuwa ni jaribio la kufuta historia yao.